Zima la ufundi pamoja na management. Kuna nini? Kwa nini timu ambayo ni kubwa nayo ipo kwenye mbio za kwenda kukimbizia ubingwa? Kwa hiyo hii ni kofi ambalo unapigwa kwenye giza, unamtafuta nani aliyekupiga. Naamini uongozi hawajafurahia matokeo kutoka mechi na Azam. Pia ina maana unaweza usijifikirishe sana kwenye mechi ya Azam FC kwamba ni giant mkubwa, lakini mpira huwa hauna underdog, anaweza pia akaenda kukushangaza. Kwa hiyo hiki kilichotokea ni mpira. This is football. Timu yoyote inaenda kwenda ikaenda kukufunga kwa sababu kama utakuwa umeingia kwa kujiamini zaidi ukakosa concentration kwa wachezaji mmoja mmoja ambao labda walichezeshwa kwenye namba ambazo si asilia. Naanza kumuongelea mtu kama Nkane na kwenda kumwangalia mtu kama Khalid Aucho ambaye amecheza kwenye namba ambayo nambari 4. Asilia sio namba yake, lakini nasema kwamba ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kizuri kwa mechi ya leo, lakini sasa kwa macho aliko mtu anaweza akawa asicheze katika ule ubora wake ambao ameuzoea. Yote kwa yote, mimi naamini ni football na haya matokeo ambayo yametokea, mashabiki pamoja na benchi la ufundi, management nzima lazima wakubali nayo matokeo. Hakuna timu yoyote duniani isiyofungwa.
Ndio, hakuna timu yoyote duniani isiyofungwa. Wachezaji wa Yanga wameshuka viwango.
Hapana. Hii ni mtu anapoongea kwamba wachezaji wa Yanga wamedrop, mimi huwa siwezi kukubaliana naye kwa sababu wachezaji hawa hawa ndio ambao wanafanya vizuri ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Wapo kwenye malengo na wamesajiliwa, hii ni mechi ya 10 tu. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba mchezaji upi sasa ameshuka kiwango, lazima kocha afanye rotation ya kikosi. Baadhi ya wachezaji wana kadi, wengine wana adhabu, wengine wana majeraha. Lazima afanye rotation. Yanga na wachezaji 30 na wote inahitajika wacheze, si ndivyo? Kwa hiyo mtu anaposema kwamba baadhi ya wachezaji wameshuka kiwango, lazima aje na hoja ya msingi ili aeleweke kwamba nani na nani wameshuka kiwango kwa sababu zipi. Naam.
Mwamuzi, penalti ile aliyotoa ilikuwa ni halali?
Naam, ilikuwa ni penalti halali kwa sababu mchezaji wa Yanga alikuwa tayari amesha screen mpira. Kwa hiyo mchezaji wa Tabora na uliona kabisa walilizika na ile penalti. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini ilikuwa ni penalti halali. Ila ndio hivyo, penalti huwa haina mwenyewe. Aziz Ki ambaye ndio key player wa Dar es Salaam Young Africans kwenye adhabu iwe kwenye pisi yoyote kubwa ndogo huwa anakwenda yeye kupiga. Lakini yote kwa yote leo, siku ya leo ilikuwa ni mbaya sana kazini kwa wachezaji wa Yanga pia kwa viongozi wa Yanga. Yeah.
Tabora walikuwa bora maeneo gani zaidi?
Tabora mimi sehemu ambayo nawapa maua yao ni kwanza kwenda kuheshimu Yanga. Walikuwa wengi sana nyuma mpira. Na ukiangalia kama nikirudia tena swali, magoli yao yote waliyafunga kwenye counter attack. Kwa hiyo waliwaheshimu Yanga na kuamini kwenye yale mashimo ambayo yapo nyuma ya ulinzi wa Yanga, walikwenda kuyatumia madhaifu ya backline ya Yanga.
Mashabiki wa Yanga ukiwasikia hivi sasa wanalalamika kweli kweli, wanasema wanahujumiwa katika uwanja huu wa Chamazi. Ni mapema kwa wao kulalamika?
Ndo maana nasema Tanzania baadhi hatuna mashabiki wa mpira, baadhi. Kwa hiyo mtu kama huyo ana haki ya kuongea kwamba uwanja wa Chamazi wanahujumiwa. Sababu ni nini? Tumeona mpira eneo gani ambapo Yanga walikuwa wana weakness na wale Tabora United ni wachezaji ambao wengi ni wa kimataifa. Kiangalia walikuwa wanaweza kwenda kumachua yale makosa ya Yanga na kwenda kuya convert kuwa magoli. Kwa hiyo mtu anapotoka Sigimbi anakuja naongea bali kwamba Yanga anahujumiwa. Timu hii ya Yanga ilishampiga mtu goli 5 hapa zaidi ya timu 5. Kama sikosei 3 4. Kwa hiyo wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo inatakiwa kwanza wachezaji, nimefurahi baada ya mechi baadhi ya mashabiki wa Yanga wamewapigia makofi wachezaji wao kwamba this is football.
Nikiwepo mimi, nikiwepo mimi.
Yep, wamewapigia makofi kwamba jamani msife moyo. Lazima uende kuwa motivate wachezaji. Wachezaji nao ni binadamu. Kwa hiki kinachotokea lazima wanaweza wakaja kafungwa mechi nyingine ya 3 au wakaja wakasuluhu. Ni lazima mkubali kwamba mechi mpira wa miguu una matokeo ya kikatili sana. Na hiki tunachokiona huu ndio mpira. Yanga sio timu ya imetoka duniani wapi. Hapana, wachezaji ni binadamu wanatumika. Inawezekana mtu leo hajaamka vizuri akaenda kuadhibiwa na hiki kilichotokea. Inawezekana Yanga akaenda akafungwa pia mechi ya 3 mfululizo. Lakini yote kwa yote lazima mtu aheshimu mpira na pia mheshimu hapo ni tunaokwenda kushindana naye.
Nadhani baada ya dakika 90 kwa upande wa Young Africans, pengine labda timu ambazo zinazokuja kucheza na Young Africans zinaona ya kwamba wana uwezo wa kwenda kupambana kutokana na kwamba Azam tayari alishakwenda kuonesha njia.
Yep, timu yoyote ambayo inakwenda kucheza na Yanga ni lazima kwanza warm up yao wajaribu kucheza vizuri na wajaribu kuisoma vizuri Dar es Salaam Young Africans kwamba Yanga ni timu ambayo ni kubwa na inaweza kukufunga wakati wowote. Ukubwa wa Yanga na pia vile vile Yanga wana weakness zao. Kwa hiyo ukiangalia unapokwenda kucheza na Yanga lazima uisome, Na uweze kujua kwamba Yanga ina sehemu gani ambazo mimi naweza nikaingia nikaenda kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo mechi kama ya leo naamini kabisa warm up ya Tabora United ilikuwa nzuri, waliweza kuifanyia kazi Yanga. Analysis yao ilikuwa ni nzuri sana kwenye kufanyia kazi kabla ya kuja kukutana. Videos nyingi sana walikwenda kuziangalia na naamini kocha wa magolikipa yule na juzi ndo alikuwa anafanya press, akasema twendeni mtaenda kuona mchezo mzuri na hamtoamini kitakachotokea. Kwa hiyo ile kauli sidhani kwamba ndio alikwenda kufanya kazi. Hapana. Yeye alikwenda kuwa motivate wachezaji wajiamini katika mechi ya leo, na kweli wachezaji wa Tabora walijiamini. Waliwaheshimu Yanga, mwisho wa siku walicheza counter attack na waweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini timu yote inayokwenda kukutana na Yanga, kikubwa ni kwenda, sio Yanga tu, timu yoyote ambayo labda unahisi kwamba hii ni kubwa kwangu, yoyote iwe ni Simba, Yanga, Azam, ikiwa wewe timu ndogo za daraja la kati unaenda kukutana na timu ambazo wewe unahisi kwamba hii imenizidi, si ndivyo?
Na Yanga.
Kwa hiyo lazima kwanza uiheshimu, na sio timu ndogo, hata Yanga na Simba unapokutana na opponent yoyote ambaye unaona huyu ni size yangu kuna mashindano yoyote, lazima uende kumheshimu, kwa sababu huu ni mpira. Mtu anaweza akaja akabadilika akaweza kukuadhibu kama leo kilichotokea. Hakuna Mtanzania yoyote, yani nje ya makaratasi, kwenye pitch chochote kinaweza kutokea, lakini nje ya makaratasi wengi sana matokeo yamekwenda kuwashangaza.
Samuel ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ukiwapa kongole sana Djigui Diarra na ukawa ukimsifia kweli kwa ubora wake. Leo ni mechi yake ya pili mfululizo anapoteza, lakini alama ya mabao 4 anapoteza katika michezo miwili. Ubora uliokuwa unamsifia bado unauona ni ule ule au kuna namna amedrop?
No, Djigui Diarra ni golikipa mzuri sana kwa sababu ukiangalia movement za magoli yote ni kama tu golikipa wangu mimi Musa Kamara amefungwa na Coast. Ni makosa yale yale. Wa golikipa wa kisasa modern football ambao anacheza Djigui Diarra, hauwezi ukamlaumu yale magoli ambayo amefungwa, kwa sababu ule mpira goli la kwanza ambalo yule dogo amekwenda kufunga alikuwa amekwenda kufunga kwenye pembe ya 18. Kwa hiyo Djigui Diarra alikuwa anajifikiria mara mbili. Hii anaiweza akaipiga chop au labda akaenda kupiga mwenyewe. Lakini mi kwanza kabla ya kwenda kumuongelea Djigui Diarra naanza kumsifia mpigaji kwa sababu aliweza kumchungulia na kuhakikisha kwamba yuko kwenye engo ya kwanza, alizidi. Kwa hiyo akaacha nafasi kubwa sana kwenye engo ya pili. Kwa hiyo alikwenda kuupiga ule mpira kakevu kwenye engo ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kwanza mimi kabla sijamuongelea Djigui Diarra namsifia mchezaji ambaye alikwenda kufunga goli la kwanza na la pili pia. Kwa hiyo yote kwa yote mechi ya leo unaweza ukaangalia eneo kubwa ukahisi kwamba wachezaji wote wa Yanga wana makosa kwa sababu wamekwenda kuadhibiwa. Mimi naamini kwa leo wachezaji wa Yanga wamejituma kwa kile kitu ambacho wameelekezwa na mwalimu, lakini bahati haikuwa yao kwa mechi ya leo. Ndio hiki kitu ambacho nakiongea kwamba kwenye mpira lazima uende na heshima, kumheshimu mtu wa aina yoyote. Hii ya kutoka nyumbani na matokeo hapana, unaweza ukaja ukafa uwanjani na kutupa shida kuchimba kaburi.
Pengine labda ni eneo la ulinzi hasa ndio limeweza kuwatesa Young Africans.
No doubt hiyo ilikuwa haina ubishi yoyote kwa mtu ambaye amefuatilia mpira kwamba eneo la ulinzi kidogo lilikuwa haliko makini. Yani concentration ya mabeki leo ilikuwa sio nzuri. Ukiangalia kwanza kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wameishi katika namba ambazo sio asili zao, lakini sio sababu. Ina maana kwamba maeneo ambayo labda Nkane anacheza namba 2, unamuona kabisa ni yule ni natural winger. Kwa hiyo anapocheza namba 2 anatamani kwenda juu, lakini anakuwa anashindwa, muda mwingi anapiga back pass nyingi sana kuliko kuitembeza timu iondoke. Kwa hiyo sitaki kumuongelea mchezaji aina yoyote kwa sababu leo Yanga kafungwa na wachezaji ndio hawa huo wanafanya vizuri Yanga wanapokuwa wanashinda. Kwa hiyo mimi mashabiki wa Yanga nawapa lai waendelee kuwasupport wachezaji wao, wasiwatoe kwenye mchezo. Mechi ni mbili ambazo wamepoteza, ukiangalia utofauti wa sisi hapa na wao ni pointi moja, ila sisi tunanufaika na magoli mengi na point pia moja, na pale kileleni ni pazuri. Yep.